Hello guys, habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyotumia kitana cha Taifa. Kwa hiyo kama kawaida naenda kupaka buttercream yangu. Nilishapaka first coat imekauka, ndo naenda kupaka second coat. Na kwa ndani nimeunganisha keki tatu. Unaweza ukaona kabisa jinsi zilivyo. Kwa hiyo naenda kupaka buttercream yangu, utatumia piping bag. Ya, kama unatumia piping bag hakikisha una buttercream ya kutosha, kwa sababu hapa ina mtindo wa kuramba buttercream nyingi kiukweli, lakini ni method nzuri sana kutumia hasa kwa ambao bado wanaanza. Unaweza kutumia hii method kuliko kupakaza buttercream yako na spatula. Kwa hiyo nimeshapaka buttercream yangu hivyo, taenda kusawazisha juu, tasawazisha juu kwanza kwa sababu yaani nitaiweka sawa kwa sababu kwa juu unajua muda mwingi tunatumia kusawazisha huku pembeni, juu tunapasawa, ni juu unakuja kukumbuka baadaye. Kwa hiyo by the time nakumbuka kuna kusawazisha juu, tayari juu kumesha kauka. Kwa hiyo inakuwa tena ni ngumu kwako kupasawazisha juu vizuri, kwa sababu buttercream yako inakuwa tayari imekauka na hata ukisawazisha ndio hivyo inakuwa haiwi soft. Kwa hiyo jitahidi unakuwa una yaani ubalance, sawazisha huku, sawazisha na juu, sawazisha huku, sawazisha na juu, kama unajua kabisa unatumia muda mrefu kusawazisha. Kwa hiyo nitaisawazisha kwanza keki yangu hivyo na nani, baadaye taenda kuchukua kitana changu cha Taifa, tapitisha hapo, yaani nitapitisha tu namna hiyo. Kama kuna sehemu ambao unaona kabisa buttercream imepelea, kuna vishimo, utaongezea buttercream yako na utaendelea kupitisha kitana chako. Na kwenye kupitisha kitana ni usipitishe sijui mara moja mara mbili afu eti tayari, hapana. Yaani pitisha mara kadri ya uwezo wako. Kadri unavyozidi kuzidisha ndo mistari inazidi kuonekana. Kwa hiyo usiwe mvivu wa kupitisha kitana. Ukiona sehemu unapitisha kitana inabaki wazi, chukua buttercream yako iweke. Yaani usi nani tu eti kidogo basi tayari, hapana. Yaani hadi mtu unapamba keki inakuwa vizuri, mistari inaonekana, basi umefanya kazi. Yaani sio kwamba umekatia tamaa mapema. Kwa hiyo unaweza kuona kama mimi nimepitisha mara nyingi mno. Yaani hata wakati ambao unaona kabisa hapa tayari imenyooka, pitisha kitana ili mistari yako ionekane vizuri, ionekane vizuri. Lakini pia buttercream yako hakikisha ni nzuri. Ya, kama unavyoona keki yetu iko tayari namna hiyo. Taenda kuweka vipipi vyangu vya red, tavipachika tu namna hiyo. Vipipi ukiwa unapachika inabidi uwe makini, kwa sababu natumia tu mkono hapo, sina kile kidude cha kuwekea vipipi. So kama unatumia mkono itabidi uwe makini, usiguse keki, yani usiguse keki, lakini pia uhakikishe kipipi kinakaa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo kazi, lakini weka polepole, usiwe na pupa, utaweza tu. Ya, unavyoona vipipi nitaweka tu according to mimi mwenyewe ninavyoona inafaa. Then baadaye nitaweka hiyo cheni yangu hapo nyeupe. Unaweza kuweka kitu chochote kile ambacho utaona ni sawa. Then hapa nitaenda kujaribisha sasa maua yangu. Nataka niweke maua ya red. Lakini pia unapoweka kitu usiwekeweke tu, yani kwa mfano kama unataka kupambia maua, unataka kupambia topa, yani usiwekeweke tu. Jaribisha kwanza, je, nikiweka hivi keki yangu itakaa vizuri? Haijakaa vizuri usiweke, weka kitu kingine. Hivyo, yani mpaka unapata keki nzuri basi ujue ya, yani umeijaribisha wewe mwenyewe kwanza kichwani, umeangalia kichwani nikifanya hivi itakuwa vizuri, then unaileta kwenye reality. Na hata kwenye reality hakikisha kwanza unajaribu, hapa nikiweka hiki kitu hivi itapendeza? Haijapendeza badilisha. Sio kwamba unang'ang'ania tu hivyo hata kama umeona kitu hakijapendeza, hapana. Kwa hiyo keki yangu iko tayari namna hii jamani. Kama umependa mnaweza mkalike video hii.
Bye, wakati mwingine.